Ukikosa neno la Mungu la kweli, nataka nikwambie, mtindo wa kusali utaendelea, kufanya ibada kutaendelea, kutoa sadaka kutaendelea, kwenda ibadani kutaendelea, lakini roho yako haijapata mchungaji. Aliwaona wametawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Yakizuka maji wanayo, ikizuka udongo wanao, ikizuka michanga wanayo, ikizuka kandamiza za upako wanazo, yakizuka maepo wanayo, yakizuka parachichi za upako wanazo, ikizuka hiki wanacho, ikizuka hiki wanacho, kiguru na njia. Mpaka sasa wamama wanatembea na mabegi makubwa, utadhani kuna vitu vya maana, kumbe kuna mawe na chupa za maji. Kama unaujua ukweli, kwa nini uende kufanywa kama jalala lisilokataa takataka? Yesu alifundisha habari za ufalme na kuwaponya. Neno la Mungu ndio linaweza kwenda kuingia ndani yako likakufunulia huu kweli ukawa salama. Na neno la Mungu huwezi kulipata kwa mwingine isipokuwa kwa Yesu. Na Yesu leo hayupo, tunalipata kupitia kwa wanafunzi wa Yesu. Ndio maana ukimwamini Yesu lazima ufundishwe ngazi ya kufikia kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Mnanielewa? Lakini kama unakuja kwa Yesu hupati fundisho, hupati fundisho lililojaa kweli za Yesu, utahangaika kwa sababu maisha yanaendelea. Kuna usiku, kuna mchana, watakuja kupapasa, utaamka utakuta umepigwa chale, utapata pesa hazikai, mambo hayaendi, una sura nzuri lakini kuolewa imegoma. Umenielewa eh? Okay, umefaulu, umeolewa, lakini kupata mtoto imegoma. Shetani anaweza kuingilia mfumo wa binadamu wa aina yoyote. Anaweza kukamata moyo, anaweza kukamata figo, anaweza kukamata bandama, anaweza kukamata chochote, kiungo chochote, kwa sababu anaweza kukaa mahali popote na akakaa ikaonekana ni ugonjwa, ikaonekana ni tatizo. Nenda CT scan, nenda sijui nini, nenda sijui nini. Kama hujakutana na kweli ya Yesu Kristo, huwezi kuwa huru. Ndio maana Yesu aliwahurumia. Yesu aliwahurumia. Injili ya Yesu imebebwa na huruma. Na huruma. Kama hatuwezi kuwahurumia watu waliofungwa na shetani, hatuwezi kuwapelekea ujumbe mzuri. Lazima tuwahurumie watu waliofungwa na shetani. Wewe na mimi tunapokuja kwa Yesu, ukikosa kuyazingatia yale Yesu amezungumza yatakayosababisha adui asirudi tena, adui atarudi. Na ndio maana tunakutana na watu wengi sana waliowahi kumwamini Yesu, lakini walipokosa kuyazingatia wamerudi duniani. Nini kinasababisha warudi? Ukikosa kukaa ndani ya Yesu, adui atarudi. Akirudi atakushambulia. Yesu akazungumza akasema, akawaambia wanafunzi, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Na huo ndio ukweli mpaka leo. Yaani mpaka leo hii watendakazi ni wachache. Wewe usione utitiri wa majengo ya ibada. Usione huo utitiri wa majengo ya ibada. Kuna mambo yanafanyika humo mengine ni sehemu ya kuchinjia watu, sio kupelekea watu mbinguni. Kwa sababu kama unapewa fundisho ambalo sio Yesu ameagiza, unauawa. Yesu ameagiza watu wakimwamini wajazwe Roho Mtakatifu. Lakini wewe tangu umekaa hapo hujasikia habari ya Roho Mtakatifu, wala vya Roho Mtakatifu havipo, wala hawaelewi. Na wewe upo miaka yote kiguru na njia. Unaelekea wapi? Unaelekea wapi? Hautaenda mbinguni kwa sababu ya mazungumzo ya makaburini. Mweke mahali pema peponi. Mahusiano na Mungu yanaanza na mtu kabla hujafa. Mahusiano na Mungu yanaanza na mtu kabla hujafa. Na ndio maana Mungu anataka tuishi maisha matakatifu, maisha yenye mahusiano mazuri na yeye. Kuzikwa hakupeleki mbinguni. Kuzikwa kwa maneno mazuri sana yenye mafuta mazuri, alikuwa na moyo mzuri, tulimuona sana, lelelele. Usitumainie hayo. Natakiwa muamini Yesu, upate fundisho sahihi, ukae vizuri na Yesu hata usipozikwa, maadamu umekufa.
Roho imetoka, mwili umebaki. Mwili ni udongo. Mwili wa damu na nyama hauendi mbinguni. Roho yako ndiye inatakiwa iwe na Mungu. Umenielewa? Kwa sababu roho yako ikiwa na Mungu, maeneo yote unayokwenda utaweza kubaini nguvu iliyoko pale, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Utaweza kubaini na utasimama, utaomba na utapata ushindi. Umenielewa? Utapata ushindi. Adui anarudi kwa sababu anakuta hakuna maombi, hakuna nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu hayumo ndani yako. Tangu ulipoongoza sala ya toba ukafunguliwa siku ile, baada ya hapo ukafurahi, ukaishia huko mpaka na furaha, ukaishia huko. Sio wote aliowaponya Yesu walikuwa wanafunzi wake. Wengine aliwaponya wakaondoka zao, wala hawana mpango na Yesu. Hata leo ndivyo ilivyo. Kuna watu wanakuja hapa wanaponywa, siku hiyo wanasema maneno mengi marefu, baada ya hapo wanapotea kabisa, anaendelea kuishi na maisha yake kabisa, nakueleza, anaishi na maisha yake. Sasa Yesu anatupa tahadhari, tusiwe hivyo, usiwe hivyo. Kuna vitu ukimwamini Yesu lazima uviendeleze. Endeleza maombi. Unaona, anamwambia, anasema mstari wa 38, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Muombeni Bwana wa mavuno, Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Yesu ndiye amekuja kuvuna roho za wanadamu. Neno la Yesu limelenga kuvuna roho ya binadamu imrudie Mungu. Ukiwa hapa duniani, hata ukifa, unaenda kwa Mungu ambaye ulikuwa naye hapa duniani. Kama unamilikiwa na Yesu kwa mujibu wa neno lake, hata ukifa unamilikiwa na yeye, kwa sababu roho yako ndiyo ilimjua. Umenielewa? Mabadiliko katika mwili yametokana na ufahamu ulionao rohoni. Ndio maana unasimama kuomba, ndio maana unasamehe, ndio maana unaachilia, ndio maana unakwenda kushuhudia. Ni kwa sababu kule ndani nakwambia wewe unatakiwa kufanya hili na hili. Kwa hiyo usipoyadumisha yale yatakasababisha uwe upande wa Mungu, shetani ataenda, atarudi, na akirudi hali yako inakuwa mbaya. Unaona, Yesu anawatuma wanafunzi wake katika mstari wa 7, Mathayo 10:7, alipowachagua wale wanafunzi baada ya kuona mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, akachagua wanafunzi wake. Alafu moja ya kazi anawatuma kuifanya, anasema hivi, Mathayo 10:7 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure. Huyo ndiye mwenye maono ya kupeleka watu mbinguni. Anawapa assignment ya kuhubiri ufalme wa Mungu. Anasema toeni pepo, pozeni, fufueni wafu. Anaeleza shughuli zinatakiwa zifanyike ndani ya ufalme wa Mungu. Watu lazima wahubiriwe ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu ndio una nguvu za kuyabadilisha maisha ya mtu. Shetani hawezi kukaa kwenye ufalme wa Mungu, mahali ambapo ufalme wa Mungu upo. Jamani, mnanielewa eh? Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunapeana assignment za kusoma neno, za kuomba. Hayo yote tunalenga kufanya moyo wako ujae ufalme, taarifa, ufalme, taarifa, ili kusudi hata unaposimama kuomba unazo pia unaweza kusimama katika neno. Katika neno linatakaje? Yesu anawaambia wahubiri habari ya ufalme. Yesu alikuwa anahubiri nini? Si ufalme. Tumeona Yesu alikuwa anahubiri ufalme, na yeye anawatuma anasema, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Umekaribia. Nini unatakiwa ukielewe katika ufalme wa mbinguni umekaribia? Kumbuka aliyekuwa analeta ufalme ni Yesu. Yesu ndiye alikuwa anauleta.
Dhambi ya Adamu iliyoleta ufalme wa shetani ndani ya binadamu. Ndio ujue hivi. Ndio maana binadamu wanaishi maisha ya kishetani, kwa sababu ndani yao kuna ufalme wa shetani. Sawa? Yesu Kristo ameuleta ufalme wa Mungu. Unapomwamini Yesu na maneno yake, ufalme wa Mungu unakuwemo ndani yako, na ndio maana anakupa Roho wake ndani yako, ili kusudi nguvu ya ufalme wa Mungu iwemo ndani yako. Ukisimama kuomba, matokeo yawepo. Unaonaje usipodumu ndani ya maneno ya Yesu? Ukitoka ndani ya ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani lazima urudi. Ndio maana shetani lazima arudi kwenye nyumba yake. Kwenye nyumba yake. Tunaweza tukahangaika na mambo mengi sana, hasa kuhusu maisha yetu kiroho. Kiroho. Madhara, udhaifu, changamoto, mashambulizi ya kiroho yanaleta madhara mpaka mwilini. Kivipi? Kama umefungwa rohoni, mwilini kuna mambo yako yamefungwa. Halo? Jamani, mnanielewa eh? Ukifanikiwa rohoni na mwilini unafanikiwa. Kwa sababu vifungo vingi vilivyoko mwilini kwa watu vinatokana na kufungwa kiroho. Kufunguliwa kiroho kunakotokana na maarifa ya neno la Mungu kunaleta kufunguliwa hata kuwaza kwako. Kuwaza kwako ukifunguliwa, hata kutenda kwako unafunguliwa au umefunguliwa. Umenielewa? Usije ukafikiri utawaza vibaya utatenda vizuri. Ukiwaza vibaya utatenda vibaya, kwa sababu matendo ni mazao ya mawazo ya mtu yeyote. Si unawaza ugonjwa huu utakuua, utakuua kweli? Si unawaza mimi sitapona, utapona kweli? Si unawaza mimi sina kitu, una kitu kweli? Si unawaza mimi sina nguvu, una nguvu kweli? Unasema mimi sijui kama nitatoka, utatoka kweli, kwa sababu ndio mawazo yako. Kwa hiyo unapowaza sitatoka, unaishi maisha ya ulegevu, unakuwa mvivu, eti mimi sina kitu, mimi sina kitu, sina kitu. Unakosa ule ujasiri wa kufanya kazi kwa bidii na kujituma, kuona inawezekana, kwa Mungu wangu inawezekana, hata hili pia litapita tu, hata kama leo niko kitandani, hata hili pia litapita tu. Linaanzia kwenye mawazo, alafu unachukua hatua za kuyaendea yale ambayo unaona inawezekana. Ungekuwa umeelewa ungesema amina, lakini kwa sababu huelewi bado ni kizungumkuti. Unafikiri nani atakubadilisha maisha? Labda nakuuliza, nani atakubadilisha maisha? Nani atakubadilisha maisha? Haya maisha, mwenye uwezo kubadilisha maisha yako akawa na nuru kabisa ni Yesu. Unaweza kuwa na pesa zisikubadilishe ukafanya mapenzi ya Mungu, ukatokomea kwenye giza. Unaweza kuwa na elimu ya kidunia hii ukatokomea kwenye giza. Unaweza kuwa na taaluma nzuri sana lakini ukakamatwa ukawa ni mlevi mzuri sana. Lakini Yesu Kristo anashughulika na maisha kiroho na kimwili pia. Kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa uwe na uwezo wa kutathmini kwamba kama kiroho niko hivi, mbona kimwili nimefanya hivi, naishi hivi, nafanya hivi, ili ugundue kwamba hapa yuko adui. Usimame kinyume na yale ambayo unaona yamekuwa mzani umelalia huku zaidi. Ni siku moja nilikwenda mahali fulani kwenye ofisi ya mtu mmoja, anajifanya tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, mwana kondoo ameshinda, msalaba mbele, dunia nyuma. Sawa. Sasa shetani naye asivyojua kumfichia mtu siri. Niko pale, hajapita dakika mbili tatu, kijana wake wa kazi alimtuma kitu akawa amekosea. Aisee, alimtukana matusi mabaya mabaya, matusi ambayo huwezi kuyataja kama mtu una Mungu. Mimi niko naye pale, kaambia, wewe mbona unatukana namna hii? Wewe umekuwaje? Ndivyo ulivyo. Nilimwambia hivyo, ndivyo ulivyo. Lakini wakati umetulia, Bwana asifiwe sana, mwana kondoo ameshinda, dunia sijui nyuma, msalaba mbele. Lakini yule kijana amekosea kosa dogo la kutokuweka kitu hapa akaweka pale.
Matusi aliyomtukana huwezi amini. Unajua kwa sababu gani? Ni kikombe kilichokuwa kimeoshwa nje, ndani ulipofungua ukakuta ni funza. Ndio moyo. Nje Bwana asifiwe sana. Watumishi, tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Kwa hiyo kabisa. Tikisa hicho kikombe, mwaga yaliyomo. Haleluya. Na nataka nikusaidie kitu. Gundua kitu kimoja, hata wewe unapokutana na mambo ya kutikisa, huo unamwaga nini? Yaani anza kujifanyia mazoezi tu. Watu wanakuja wanakukorofisha, wanakukorofisha, alafu maneno wanayozungumza, alafu angalia uone serious ya maneno yale unayozungumza. Ndio maana moyo wako usipobadilika, wewe hujabadilika. Moyo wako ukibadilika, wewe umebadilika. Moyo wako ukifunguka, wewe umefunguka. Moyo wako ukielewa, wewe umeelewa. Na ndio maana tunafundisha neno la Mungu lipate kibali moyoni mwako, likubadilishe, likubadilishe, kwa sababu neno la Mungu ndani yake kuna tabia za kimungu, kuna nguvu za kimungu, kuna mamlaka ya kimungu. Umenielewa eh? Hivi shetani nafikiri anakaa wapi? Huko ndiko anakokaa. Ndio maana Yesu anataka tunapomwamini tusiishie mbali. Tunapomwamini dumu kukaa ndani ya Yesu, dumisha mambo ambayo yanatakiwa yadumu, ya kufunga, ya kuomba, ya kusoma neno, ya kusamehe, ya kujitoa kwenye kazi ya Mungu, ya kukesha. Hayo yote yanakufanya wewe uwe salama. Nje ya hapo hakuna mtu anaweza kukaa ndani ya Yesu. Ndio maana swala la kumwamini Yesu sio swala unamwamini Yesu leo unaondoka unaishi unavyotaka. Unamwamini Yesu, uishi anavyotaka Yesu, ule chakula cha Yesu, ndiyo unaweza kubadilika. Kwani Yesu mbona amesema mara nyingi? Yohana 6:63. Alafu ukienda mahali wanafundisha neno, mimi nakwambia mahali pale wanafundisha neno sana, mimi natamani nikae mahali ambapo wananitabiria, wanaona ona. Neno linaona kuliko. Yesu alizungumza neno ndipo aliweza kuwahudumia watu, kwa sababu neno linakwenda kumfichua aliyekuwa amejificha na kuonyesha inavyotakiwa wewe uwe. Sasa vile unatakiwa uwe kwa mujibu wa neno, ndivyo akienda kuomba aliyekuwa amejificha kwenye udanganyifu fulani anatoka na wewe unakuwa huru. Yohana 6:63 inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haya, wewe hutaki neno la Mungu. Ukishika Biblia unasinzia. Hali sio kawaida. Narudia, washika Biblia na kusinzia. Washika Biblia na kusinzia wote, ujue una tatizo. Kwa sababu neno linamulika moyoni. Na yaliyomo moyoni hataki kumulikwa. Sasa kufanyeje? Yanakulaza. Ukishalazwa unaamka hapo, umeamkia kuosha vyombo, unaamka hapo, umeamkia kwenda kumsuka mtu, unaamka hapo, umeamka kwenda kudai madeni yako ya vikoba, umeamka hapo, umeenda kwisha. Siku imeisha. Kienda ibadani unaona tu neno lahubiriwa, wewe usingizi mtamu. Mtamu. Naomba kama una hali hiyo, ukifanya maombezi jitokeze tu. Wala usijidanganye, mimi naelewa. Chaneli za pepo. Chaneli za pepo, nakusaidia tu nielewe. Chaneli za pepo, yani wavuti, network, njia anazotumia pepo kukaa ndani ya mtu. Nakutajia ili unayenisikiliza na kutazama uelewe una pepo au huna. Mapepo mengine hayapigi kelele, yapo tu silent. Ukiona unasikia neno la Mungu unasikia kukasirika, hiyo ni njia mojawapo ya pepo aliyoko ndani yako hataki. Unasikia neno la Mungu unasikia kichefuchefu, au unasikia maombi unasikia kichefuchefu. Unasikia neno la Mungu unasikia sehemu ya mwili wako inasisimka, au nywele, au sehemu ya mwili wako kama unakuwa kama unatoa hali kama kuwa na vipele fulani hivi, kama mtu mwenye malaria hivi, Ukisikia maombezi unaweza kusikia hali hiyo, au unasikia maombezi au neno unasikia hali ya tumbo kama linanyonga. Umenielewa? Alafu unasikia neno la Mungu, unasikia hali ya uoga. Ujue kuna adui ndani yako. Unasikia neno la Mungu, unasikia viungo vyako vina shake kwa mbali. Iwe mikono, iwe tumbo, iwe kwenye kinena, iwe kwenye paji la uso, mashavu yanatetemeka, au kwenye kichwani unasikia kama nywele zako zinavutwa. Umenielewa eh?
Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambao umefuatilia mafundisho haya na mahubiri haya yamefanyika baraka kwako. Kinachofuata hapo ni wewe mwenyewe kubadilika. Na kubadilika kwenyewe lazima muamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako kuanzia leo, naomba unisamehe, mimi niwe mtoto wako. Ninakubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa naomba unikubali kwa utukufu wako mwenyewe Yesu Kristo. Amen. Basi msikilizaji wangu uliyefanya sala ya toba fupi namna hiyo, lakini ina maana kubwa sana. Tunatakiwa ni kufuatilia mafundisho kupata kuelewa vizuri Kristo. Sasa baada ya jambo hilo, mimi napatikana Dar es Salaam maeneo ya airport. Pale flyover ukifika mwambie bodaboda akulete kanisa la Kilimani jirani na Dokeni. Namba zangu za simu ni 0754 46 15 37. Barikiwa.